Pamoja na mambo mengine, mjadala mtakaouendesha utajikita zaidi katika kutafuta njia, mbinu na mikakati ya kuimarisha na kulinda haki za binadamu. Huu ni uamuzi wa busara ikizingatiwa kwamba bado tunaendelea kushuhudia uvunjwaji na ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu sio tu barani Afrika bali duniani kote. Vile vile tunaendelea kushuhudia juhudi kubwa zinazofanywa na serikali zetu, mashirika na jumuiya za kikanda na kimataifa, asasi zisizo za kiserikali na wadau mbalimbali katika kuimarisha haki hizo. Bila ya shaka, mjadala juu ya suala hili una umuhimu mkubwa kwa kuwa suala la haki za binadamu ni muhimu kwa maisha ya binadamu, linajumuisha mambo mengi na limeingizwa katika kila katiba ya nchi zetu. Vile vile kuna tofauti kubwa ya vigezo vinavyotumika kupima usawa na usahihi wa utekelezaji wa haki hizo. Ni ukweli usiopingika kwamba kila nchi ina mafanikio na changamoto katika kutekeleza na kulinda haki za binadamu. Sina shaka kwamba mjadala juu ya suala hili utakuwa na tija kubwa. Miongoni mwa mambo yanayolalamikiwa na kudhihirika juu ya uvunjwaji wa haki hizo ni pamoja na baadhi ya makundi kunyimwa haki za msingi, uonevu, ukatili, unyanyasaji na kutokuwepo uhuru katika masuala muhimu, pamoja na ubaguzi wa aina mbalimbali. Bila ya shaka, maazimio mtakayoyapitisha yatalenga katika kutafuta ufumbuzi wa changamoto hizo kwa lengo la kuimarisha ustawi wa wananchi barani Afrika na duniani kote. Waheshimiwa majaji na wageni waalikwa, vile vile inavutia kuona katika ratiba yenu kwamba mada mlizozichagua kwa ajili ya majadiliano zimegusa maeneo mengine muhimu kwa maendeleo ya mahakama na demokrasia barani Afrika. Waheshimiwa majaji, viongozi mliopo hapa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imenufaika sana kutokana na uamuzi wa kulifanya kongamano hili hapa Zanzibar, kwa sababu uamuzi huo umetoa nafasi kwa majaji na viongozi wengi kushiriki katika kongamano hili. Tumeona kwamba mambo yote yatakayojadiliwa hapa ni muhimu kwa maendeleo na ufanisi wa mahakama na kada ya sheria katika nchi yetu. Kwa upande mwingine, ushiriki wa majaji na wataalamu wetu utakuwa na mchango mkubwa katika kuwazidishia maarifa na uzoefu pamoja na kutanua wigo wa ushirikiano na wenzao katika nchi mbalimbali za Afrika. Waheshimiwa majaji na wageni waalikwa, nachukua fursa hii kuwahakikishia washiriki kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itayatekeleza maazimio yanayohitaji kutekelezwa kwa upande wa Zanzibar na itashirikiana na mahakama zetu za kikanda kwa yale mambo yanayopaswa kutekelezwa kwa pamoja. Utekelezaji wa masuala ya haki za binadamu umepewa kipaumbele na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ilivyoelezwa kwenye Katiba ya Zanzibar na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumeunda Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ambayo inaendelea kufanya kazi vizuri katika kuimarisha haki za binadamu katika pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutaendelea kuhakikisha kwamba tunashirikiana ipasavyo na mahakama na jumuiya mbalimbali za kikanda na kimataifa zinazoshughulikia masuala ya haki za binadamu barani Afrika na duniani kote.